Hapo.
इसलिए सोचना होगा।
तुम आज हॉस्पिटल आओ, complete checkup करवा।
Sababu hebu tuende hospitalini ufanye check up.
Medicine खाती हूँ, अगर फर्क ना पड़ा तो फिर आ जाऊंगी।
Aya, nadhani nitabujisikia vibaya zaidi. Mara binti anajihisi kichefuchefu kutapika.
ठीक तो है।
Sasa Dr. Lawrence kabidi amuulize mke wake shida nini, kuna nini kinakusumbua? Lakini mwanamama kutaka kwenda hospitali wakati huo. Lawrence aliwaza sana. Bibi katoka huko katapika, katoka karudi tena.
नहीं, I am feeling better now.
Sasa hivi anajisikia nafuu kidogo.
मैं मेडिसिन खा लेती हूँ, तबीयत नहीं ठीक होगी तो।
Nitakunywa dawa. Kama sijisikia vizuri nitakuja hospitalini kwako niangalie. Kwa hiyo niende, ambaye ndio. Basi Dr. Lawrence akatoka ile kuelekea hospitali. Ni asubuhi ya siku nyingine tena, jamaa anatoka anamkuta mtoto marehemu kaka yake, yaani Jasmine alikuwa anakula. Huwezi amini, Lawrence anampenda sana Jasmine kuliko anavyodhani.
खाना जल्दी से खाना खाओ।
Haya, kula kula sasa.
दूध पिया?
Kati Fatuma huyo kanimuuliza, umekunywa maziwa?
भाभी रात को इसरा बता रही थी,
Shemeji, hivi jana Sisra aliniambia kwamba wewe unaumwa,
भाभी आप कहीं नहीं जा सकती,
lakini nilisikia pia unataka kuondoka. Kwambia kitu, hutaki kwenda mahali.
चलेगा तो क्या सोचेंगी,
Mbona unafanya kitu bila kufikiria?
की वजह से ऑलरेडी परेशान।
Wewe mwenyewe unafahamu hali halisi. Ni mwaka mmoja umepita toka kakaangu amekufa, amepoteza maisha. Kwa hiyo wewe ukiondoka unafikiri itakuwaje? Mara akaja bibi anaitwa Shinos. Huyu bibi ndio mbaya, maana nataka binti aolewe na huyu Loris.
Good morning अम्मी।
Za asubuhi mami.
Good morning my little sweetheart.
Asubuhi bibi. Ah, ni wakati kupata breakfast.
P रहे हो, आराम से बैठ के
Kama sasa unakunywa juice huku umesimama, kaa kidogo, kunywa hata chai. Hebu muandalie chai huyu shemeji yako.
दरवाजे तक तुम्हें खुद छोड़कर आती हूँ।
Sasa unaondoka tena.
वो तो जैसे आप आएंगी नहीं
Hapa sasa hivi na wewe hospitali, kumbuka nimechelewa na muda wa dakika 5 nitakuwa nimeshafika, dakika 15 nimeshafika hospitali.
तुम पे फूंक ना लूं, मेरे दिल को तसल्ली।
Kaambia sawa, lakini kuna kitu muhimu sana nataka nikueleze.
होती है।
Nadhani ni kabla siku moja, kabla siku mbili. Kwa nataka pia tutoke kidogo. Haya, sawa sawa, katoka. Fatuma anaelewa kila kitu kwamba sasa hivi mpango wa mama mkwe wake ni kutaka Loresi amuoe yeye, wakati yeye ni mke wa kaka yake.
Toast खाओगे?
Huyo Loresi kaka yake ndiye alimuoa Fatuma, alafu tena leo Loresi amuoe huyu, wakati Loresi pia ana mke ambaye ni huyu. Hicho ni kitu kigumu sana binti kukubali.
क्या हुआ इसरा?
Wifi, kuna nini Sara?
भाभी किचन में पुदीना हो,
Asema nilikuwa jikoni.
शायद हो, मैं खान सामा से पूछती हूँ।
Kaje? Ni nini?
कई दिनों से मेरे
Anasema toka jana najisikia kichefuchefu.
तो कुछ ज्यादा ही हो
Yaani natapika tu, kichefuchefu, kizunguzungu.
मैं तुम्हारे लिए लेमन टी बनवाती हूँ, सब ठीक हो जाए।
Okay, sawa basi nitakutengenezea dawa alafu utapona.
सौंफ, दालचीनी और मोटी इलायची का कहवा दे।
Nitakuchanganyia dawa alafu hiyo hali itatoka, usiogope. Fatuma anamjali sana wifi yake ambaye ni Sara. Sara anajihisi kutapika, kichefuchefu, kizunguzungu. Na kumbuka ni miaka 3 imepita toka yeye hajashika ujauzito, toka ameolewa, kwa hiyo kushika ujauzito. Na ndiyo matatizo yote yanaendelea hapa katika nyumba hii. Fatuma ikabidi achukue limao na baadhi ya vitu amchanganyie.
कई दिनों से
Lakini pale pale akaanza kutafakari maneno ya Isra kwamba toka jana jisikie kichefuchefu, kizunguzungu na tapika ovyo.
तो कुछ ज्यादा ही हो जाती है।
Hapo Fatuma akapata wazo, japo anamtengenezea hizi dawa, lakini kutakuwa na kitu lazima, sio bure.
पता नहीं कई दिनों से मैं
Pale pale Fatuma akawa amejua kitu kwamba kwa hali halisi, kwa sababu ni mama aliyezaa mtoto, inawezekana Isra ni mjamzito. Yes. Fatuma alitabasamu. Hakika wifi yake leo anashika ujauzito. Kapidi atoke pale. Ni vipi mbona unaondoka? Sasa niangazie nakuja. Katoka haraka haraka namna hiyo.
क्या हो गया है?
Hey, wewe umekuaje? Hamna. Binti leo akawa na raha ya kufa mtu.
संभल के, पागल तो नहीं?
Vipi leo umechanganyikiwa nini?
खैरियत तो है ना?
Uko sawa kweli? Binti anatabasamu tu, anacheka, anafurahi.
इतनी खुशी हो रही है तुम बस अभी दुआ के लिए जैसा मैं सोच।
Mbona unafurahi hivyo?
Anasema kikubwa dua, Mungu amesikiliza.
बहुत जल्दी खुशी।
Binti alisema hivyo na akaondoka zake kupanda ghorofani. Sasa mama mkwe akaanza kujiuliza maswali, mbona sio kawaida Fatuma? Fatuma amekuwa ni mtu mwenye huzuni mara kwa mara. Leo mbona anafurahi hivi? Mbona Fatuma anafurahi hivi?
क्या कह रही है लड़की?
Anafanya nini huyu msichana? Wakati huo bibi Isra, kumbuka ajisikii vizuri kutokana na alivyodai,
Isra,
alimfuata Isra.
Pregnant तो नहीं हो?
Akamwambia, wewe hauna mimba?
कैसे बातें करें?
Wewe unaongea nini wifi?
नहीं तो कहा था तुम्हारे स्टमक में।
Nikwambie kitu kwa yale uliyoniambia,
और हाँ, वैसे भी कई दिनों से तबीयत खराब।
vyovyote vile wewe utakuwa ni mjamzito. Sasa ngoja nikakununulia kipimo ili upime kama wewe ni mjamzito. Alisema sidhani.
सामने doctor
Ni miaka 3 imepita mimi sikuwahi kushika mimba.
वो तुम
Sawa, lakini sasa hii hali ulionayo, kichefuchefu, kizunguzungu, kutapika ovyo, hii ni ishara kwamba wewe ni mjamzito.
नहीं कर रुको, मैं
Sasa ngoja nakuja sasa nikakununulia kipimo cha kupima mimba.
Wait, मैं बस
Weka subiri, nakuja sasa hivi. Fatuma akatoka haraka haraka. Leo hii anaamini wifi yake atakuwa ni mjamzito. Kaenda akachukua pochi tayari kwenda kununua kipimo ili kumpima mimba wifi yake. Subiri, unaenda wapi?
तो तुम कहाँ जा रही हो?
Wapi unaenda?
मैं वो medical store तक।
Amna, tunaenda tu duka la dawa. Binti spidi spidi. Mpaka mama mkwe alishindwa kuelewa.
Medical store?
Medical store, duka la dawa.
ये सब क्या हो रहा है?
Amekuaje huyu naye? Bibi naye akajilaza huku anashika tumbo lake. Miaka 3 toka ameolewa na Dr. Lorisi hakuwahi kushika mimba hata kidogo, lakini sasa hivi anahisi dalili hiyo.
आपके लिए क्या मुश्किल?
Akajiuliza maswali, maneno ambayo wifi yake alikuwa anamwambia ya kwamba wewe inawezekana ni mjamzito, maana sio kawaida kusikia kizunguzungu na kujisikia kichefuchefu na kutapika ovyo, basi hiyo ni ishara kwamba wewe ni mjamzito. Wakati huo bibi anawahi sasa duka la dawa ili akanunue kipimo cha kumpima wifi yake ili kujua ni mjamzito ama la.
अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। Pregnancy strip चाहिए।
Moja kwa moja alifika pale akawa ananunua kipimo, lakini wakati huo yule binti ambaye anaitwa Elizia naye alikuwa amefika katika hili duka la dawa, akamuona Fatuma. Kumbuka ana undugu na ile familia. Sasa ikabidi amfuatilie nyuma nyuma Fatuma.
अम्मी को फोन करती हूँ।
Sema hapa, ngoja nipigie simu mamangu hapa, nimpe habari.
तो ये बहुत बड़ी खबर है।
Hii ni habari kubwa hii,
यकीनन वो मेरी बात सुनकर बहुत खुश होंगी।
maana nimeona huyu akinunua kipimo cha mimba. Angalia, Elizia naye akapiga simu kwa mama yake. Wakati Fatuma anarudi nyumbani na jambo hili anafanya kama siri, yaani yeye anajua tu pamoja na Isra. Binti akiwa njiani anasema, Mungu, hakika kipimo hichi kifanye kazi, kionyeshe kwamba bibi ni mjamzito, ili yale matatizo kwenye ile familia pale yaishe. Hata mimi nitapata nafasi ya kuwa huru na sitaolewa na Lorisi. Lorisi atampenda mke wake na mke wake atajifungua fresh. Sasa wakati anawaza mengi hayo, kwa bibi naye anasubiri kile kipimo sasa. Kaingia mama mkwe Shenaz.
क्या हुआ इसरा बेटी?
Isra mwanangu, kuna nini?
देख रही हो?
Mbona hukutulii?
फातिमा भाभी मार्केट गई है, उनका वेट कर रही हूँ।
Asema namsubiri tu Fatuma wifi. Oh.
अच्छा है कि वो मार्केट गई हुई है।
Sawa, namsubiri.
इसरा बैठ के बात कर लेते।
Hemkaa tuongee kidogo.
बेटा बैठो।
Kaa chini. Binti akakaa.
देखो बेटा, सालों से हम कोशिशें कर रहे हैं,
Angalia mwanangu. Anasema ni miaka 3 nimehangaika kweli yani.
तो तुम्हारे सामने किसी और को ला खड़ा करती।
Lakini sioni dalili yoyote ya wewe kushika mimba.
मैंने इंतजार किया है अपने बेटे के लिए,
Mimi nimesubiri kitu kwa ajili ya mwanangu, yani nimesubiri pota pota, manake ni mjukuu.
गुजर गए।
Mjukuu nimemsubiri sana, lakini huna dalili atakuletea mjukuu.
बहुत सब्र किया है मैंने,
Nimewaza mno.
अम्मी आप ये सब कुछ क्यों कह रही हैं?
Kwa kiko naongea hivyo mama.
पड़े इसलिए
Hasa kile nataka nikwambie kwa ajili yako.
मतलब है
Unamaanisha nini? Sasa wakati anaongea pale, Fatuma naye akawa ameingia speed speed. Yaani siku ya leo binti alikuwa ni mwenye furaha sana. Anawahi na kile kipimo cha mimba.
कुर्बानियां देनी पड़ती हैं।
अम्मी, मैं जरूरत पड़ने पर नौरेज के लिए जान भी दे सकती हूँ।
तुम्हारी जान नहीं चाहिए, हिम्मत चाहिए।
Kama unajua mimi nahitaji maisha, nahitaji maisha ya Loresi pia. Wewe unahitaji nini? Sasa kabla hajamaliza kuongea, hey, wifi wifi karibu ingia.
आइए आइए भाभी।
Sasa binti akawaza kile kipimo ampe hapa hapa apime, akaona hapana.
अब वो अम्मी मुझसे कोई बात कर रही थी।
Asa nilikuwa naongea tu na mama kidogo, wala hakuna shida.
बात फिर हो जाएगी, इंतजार कर लूंगी मैं,
Asa basi nyie ongeeni, lakini mimi nasubiri jibu.
इंतजार ही।
Nasubiri jibu. Sasa mama anasubiri jibu gani? Ina maana ni wao wawili waelewane kwamba wawe mke, yaani wao wawili wawe waolewe na mtu mmoja.
क्या बात?
Sasa unaye akampa kile kipimo haraka haraka, ambaye nenda kacheki sasa. Nenda kacheki. Kampa kile kipimo cha mimba kwa bibie Isra ingie ndani afanye kipimo. Sasa wakati huu sasa Eliza baada ya kumwambia mama yake naye anakwenda moja kwa moja nyumbani kwa kina Fatuma.
उधर ही लगाई रख। भला
Asa nimemwona wakati mimi nikiwa duka la dawa ananunua kipimo cha mimba.
तुम्हारी कर ना सकी, अब इनका क्या फायदा?
अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा। शहनाज आंटी आज भी मुझे पसंद करती हैं।
ये तो सच है, वो बेचारी भी क्या करे, एक बहू बेवा और
Hii ina maana mambo haya inaonyesha pale kuna habari, alafu watupigie hata simu. Wakaja nyumbani kwa kina Fatuma nyakati zile zile. Kugonga honi, lango kufunguliwa. Huku Fatuma sasa anasubiria wifi yake ampe majibu ya kile kipimo. Hapo sasa wakati Eliza baada ya kumwambia mama yake, sio tena dunia ina siri. Wakati huu mama mkwe hajui chochote yani. Shenazi hana habari yoyote. Akiwa hapa anasikia mlango unagongwa. Mtaka mfanyakazi ndiye kumaliza usafi, yeye akafungue mlango. Shenazi akaenda kufungua mlango. Cheki.
Shehnaz, बदकिस्मती ने तुम्हारी चोट
Shenazi, kumbe una bahati hivyo.
क्या कह रही हो तुम?
Wewe unaongea nini?
कुछ तो खुदा का खौफ करो ज़बरत।
Mimi si unajua hofu yangu ilipo.
सारे शहर को पता है, नहीं पता।
Asema mji mzima unajua kwamba wewe una furaha. Wewe hujui? Sasa wana anashangaa maana wewe hajui chochote, maana wanafanya ni siri. Isra huku alifanya kipimo. Sasa akawa anasubiri jibu la kile kipimo kwamba ni mjamzito ama la.
Alizeh आज मेडिकल स्टोर पे गई थी।
Sasa pale pale akawa anaambiwa Eliza alikuwa duka la dawa.
जल्दी क्यों वक्त जाया करती हो?
Sawa. Kwa nini umekuja haraka haraka upesi? Asema kwani una taarifa Fatuma alinunua kipimo cha mimba?
Medical क्या ले रही थी
Ni ulimtuma au? Sasa akawa anauliza kinafiki.
पता है आंटी को अभी समझ नहीं आया। Aunty pregnancy strip.
Shehnaz बहन तुम्हारी
Shenaz Beni ni kwamba hivi Fatuma alikuwa na duka la dawa kununua kipimo cha mimba.
ये क्या बातें कर, Fatima का क्या काम है pregnancy?
Hii mnaongea nini? Fatuma atafanyie nini kipimo cha mimba?
बेवा को घर में रखोगे को मिलेगा।
Sasa imeonekana amenunua. Labda ameshika ujauzito mwingine au labda kimya kimya kimya. Labda Isra.
Fatima ऐसी नहीं है,
Asema hapana, hii sio Fatuma, amemfananisha. Kaambua ndiye yeye. Sasa pale pale akawaza kitu bibi Shenazi.
नहीं ऐसा नहीं हो सकता,
Alisema hapana. Hii inawezekana vipi?
ऐसा हो ही नहीं सकता।
Hii inawezekana vipi hii? Pale pale bibi akapoteza fahamu akazimia namna hiyo.
Aisee, lakini nini kinafuata zaidi katika episode ya 4 hii hapa wanaita Apne. Apne maana yake ni sisi. Inazidi kusonga mbele, ni bonge la filamu. Kumbuka inapatikana pale Kariakoo kila Jumatatu kupitia 0787101527 na Azizi The Great anakuambia burudani inaendelea. Kwa mtembelee siku za Jumatatu pale kujipatia season hii. Lakini nikiwa na mkali wa nguvu anamuita Da Boy the Great Hero, anapatikana pale Mabogini 8 Moshi. Jipatie bonge la movie hili hapo wanaliita Apne. Tunaunganisha episode ya 4